Nataka kwanza msiwe na wasiwasi, mawazo yote, maoni yote yanakubalika. Unataka muungano uvunjwe, sema tu, wala usije ukapamba vingine. Wewe sema tu muungano uvunjike, kila moja iwe sovereign. Hiyo kwa sababu tunapokea mawazo yote haya, na inawezekana Watanzania wakiona haifai utavunjika. Sasa hili la pili la European Union, ndio nilimuuliza yule wa kwanza pale, kwa nini twende European Union? Nasema hapa tayari katika Afrika ya Mashariki tunao muungano huo, kwamba tulianza na Customs Union, tumekwenda kwenye Common Market, tumeifikia hiyo. Sasa tunakwenda kwenye Monetary Union, yani tuwe na sarafu moja. Sasa kama tunataka kuwa na sovereignty, kwa nini tena kama tumefikia hatua hiyo, kwa nini tuvunje kisha tuanze tena kuzungumza kuungana? Lakini tayari tuna muungano wa Afrika ya Mashariki. Tunasema tunaweza kuvunja huu kisha tukakutana Afrika ya Mashariki, kwa sababu wakati mwingine inawezekana tukiungana. Kwa hiyo unayoizungumzia, utakuta muungano wa Afrika Mashariki kuna masharti zaidi, labda utakuta Tanganyika inalazimika kutoa unafuu kwa Kenya kuliko itakayotoa kwa Zanzibar, kama tukiwa na ushirikiano ambao huendi kiwango hiki. Kwa hiyo ni kwa urahisi tu kwamba yote inazungumzika. Tuseme tuvunje muungano, kwa sababu hata hiyo unayosema ya shirikisho ni kwamba unaanza uvunje mkutano muungano, kisha sasa mjadiliano. Mnaweza kujadiliana msiafikiane, ni kwamba mmevunja mkutano muungano. Toa hoja, inaweza ikakubalika kuliko kupamba na mambo mengine haya ambayo unasema sovereignty haiwezi kwenda na mengine hayo unayoyasema. Ama unatoa sovereignty yako au unabaki nayo. Ndio tunataka tupate clarity hiyo, kwa sababu tutakwenda kutengeneza rasimu tujue hasa maana yake ilikuwa ni nini.
Asante. Maana yake mapendekezo yawe clear kwa sababu bado process inaendelea. Tuko pamoja. Tutatoka hapa tutakwenda kwenye mabaraza ya katiba, tutatoka tutakuja kwenye bunge, tutatoka tutaenda kwenye. Kwa hiyo bado tuko pamoja, lakini katika maoni hapa tunataka kuwa very clear unachosema. Ndio maana tunahangaika kudadisi dadisi. Endelea. Na sijui kama ulimaliza. Kwa umemaliza.
Nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko clear, hamtaki tu nyinyi kunielewa.
Asante.
Maana nimesema nataka muungano kama wa European Union. Hivyo nyinyi hamfahamu European Union ikoje? Nadhani nyinyi hamtaki tu, sasa mna force mambo. Lakini kila mmoja hapa anafahamu European Union ikoje.
Hapana.
Lakini sasa vile vile kuna attitude of mind ya kujieleza. Mwanafunzi mmoja katika darasa anaweza ikiwa ile ya maji kwenye glasi iko katikati, anaweza akakwambia ni half full, mmoja atakwambia half empty, lakini wote wana maana sawa sawa.
Ya, twende pamoja tu, wala neno force alipo hapa. Kuulizana hakuna force. Hilo tuondoe katika mawazo yetu kabisa. Tunajadiliana tu viongozi kwa sababu bado tuko pamoja, hakuna matatizo. Mheshimiwa Wali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwanakwerekwe, nina miaka 51, ninaishi Mbweni na Masaki kwa Dar es Salaam. Na elimu yangu ni shahada ya pili ya uongozi wa biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa na mawazo manne. La kwanza, ninaunga mkono mfumo wa serikali mbili ambao tunao sasa, lakini tatizo kubwa tulilo nalo katika utaratibu wa mfumo wa muungano uliopo sasa ni kwamba una mambo mengi sana kwenye orodha ya muungano. Wakati mwingine inasababisha mkanganyiko kujua kwamba hili linamalizia wapi, hili linamalizia wapi. Kwa maana hiyo basi, napendekeza orodha iliyopo sasa ipunguzwe ili tuweze kuyasimamia vizuri, na kwa maana hiyo napendekeza mambo 8 tu katika mfumo huu ninaopendekeza. La kwanza, ulinzi, polisi, uraia, kodi ya mapato, mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa sikuutaja kwa sababu nadhani mimi liendelee kuwa kila upande uendelee, lakini mambo ya nje Nadhani kuna busara kuendelea kwa jambo la muungano, sarafu, anga na usajili wa vyama vya siasa. Wazo la pili, katika mfumo huu wa muungano ninaopendekeza kuendelea na serikali mbili, najua kwamba serikali ya Tanganyika au Tanzania bara itakuwa haipo. Kwa maana hiyo basi, napendekeza bunge letu la sasa hili lifanyiwe mabadiliko. Mabadiliko yafuatayo. Kwanza, liwe na upper chamber na lower chamber, kwa maana baraza la juu na chini. Baraza la juu lizungumze mambo yale ya muungano tu niliyoyataja 8, alafu baraza la chini lizungumze mambo yanayohusikana na Tanzania bara. Mapendekezo ya tatu, utaratibu wa sasa uwekwe kwenye katiba kwamba kuwe na utaratibu wa kupokezana zamu ya urais. Kama miaka 10 ya mwanzo rais atatoka Zanzibar, miaka 10 inayofuata rais atatoka Tanzania bara. Watu wengine tunapopendekeza hivyo wanapata wasiwasi, wanasema lakini wanadhani kwamba Zanzibar tunapopendekeza atoke rais kwamba tunataka kuwa na rais ambayo ni substandard. Hapana, vigezo na sifa ni zile zile, weledi, sifa, uwezo, ambayo hata mtu wa Tanzania bara naye vigezo vyake vio ni hivyo hivyo. La nne na la mwisho, yamekuwepo na malumbano ya muda mrefu sana yasiyopata majibu kuhusiana na kugawana mapato yanayotokana na vyanzo vya muungano. Tume zimeundwa mwaka 2008, tume ya pamoja ya fedha ilitoa mapendekezo yake, lakini sasa kukaa kuna kutupiana mpira. Wengine wanasema ripoti ile Zanzibar imefanyiwa kazi, wengine wanasema bara imefanyiwa kazi, lakini vyovyote vinavyokuwa, sote na mimi nafikiri tuna wajibu wa kulimaliza jambo hili. Kwa maana hiyo, nadhani kasoro kubwa iliyojitokeza, jambo hili halikuwekwa kwenye katiba. Kwa maana hiyo, katiba hii tutakayoiandaa iwe inasema utaratibu wa kugawana. Mimi napendekeza, kuna mwenzangu mmoja alisema 10%, mimi napendekeza 15% na itajwe kwenye katiba kwamba Zanzibar itapewa 15% ya vyanzo vyote vinavyotokana na muungano. Pale mwanzo, hivi sasa tunaendelea na formula ya 4.5. Mimi nadhani vigezo vilivyotumika havikuwa sahihi. Walikuwa wanaangalia idadi ya watu, wanasema kwamba uwiano wa idadi ya watu wa Zanzibar ni kama 3.5%. Kwa hiyo ndio maana wakaja na formula ya 4.5. Wanasema pia ukiangalia mapato ya Zanzibar ya jumla ukiyaoanisha na mapato ya Tanzania bara, wanasema ni kama 4% hivi. Kwa hiyo ndio maana wakaja 4.5%. Sasa mimi nasema kigezo cha idadi ya watu si sahihi na kigezo cha uwiano wa mapato si sahihi. Kigezo sahihi ni kipi? Kwamba serikali hata ikiwa na watu wawili ina jukumu lile lile la msingi, kuhudumia watu wake, tiba, miundombinu. Kwa hiyo Zanzibar isiangaliwe kwa idadi ya watu, iangaliwe tu kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina jukumu la kuwapatia maisha yaliyo bora watu wake. Kwa hiyo ndio maana napendekeza asilimia iondoke kwenye 4.5 iwe kutenga. Mimi nina maana watakuwa wachache sana kama haya mambo yatafanywa vizuri. Wengine wanasema kwa nini hatupewi fursa ya kujiunga na OIC? Sasa jiulize tu sababu yake nini? Kwamba wanadhani kwa utaratibu wa sasa huu haiipi Zanzibar kupata mapato ya kutosha. Wanadhani watakapokuwa peke yao watanufaika. Inawezekana ikawa sawa, kwa sababu hata Burundi iko peke yake, lakini maisha yako dhalili. Komoro iko peke yake, lakini maisha. Sasa mimi nadhani la msingi si hayo. La msingi, je, muungano inachukua dhima ya kwamba uchumi mkubwa kumsaidia mdogo? Ndio maana napendekeza haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana ndugu nahodha.
Moja tu nisaidie, umetoa jibu hapa, ningependa ufafanuzi. Umesema bunge liwe na chambers mbili, upper chamber na lower chamber.
Aha. Na lower chamber.
Upper chamber itashughulikia
Mambo 8 ya muungano.
mambo ya muungano, lower chamber
Zungumze mambo ya Tanzania bara tu.
ya Tanzania bara. Composition ya kwa ajili lower chamber iwe ni wa Tanzania bara tu ama okay.
Ndio maana yake. Kwa sababu serikali ya Tanganyika haipo, wakae peke yao kama Zanzibar wanapokaa peke yao baraza la wawakilishi.
Okay.
Asante sana. Haya. Haya yalikuwa clear. Tunakuja, mbona tunakuja? Safari pole pole, lakini tumeanza kama kinyonga, lakini tunakwenda. Naona sasa tunaanza kuharakisha.
52. Elimu yangu ni ya juu ya ufundi. Kazi yangu ni mwakilishi wa jimbo la Mtoni na waziri wa biashara pamoja na masoko Zanzibar, na ninakaa Mtoni.
Asante sana, endelea baba.
Asante, endelea.
Asante. Mheshimiwa, mimi nilikuwa na mawazo yangu binafsi ambayo natoa hivi sasa hivi ni kwamba kwa kutatua matatizo yote ya muungano ambayo yamedumu kwa muda mrefu kwa miaka sasa hivi 48, zote tiba zilizopelekwa katika kutatua kero hizi zimeshindikana. Tunashukuru sana kwamba tumefika hali hii, hatujaumizana, lakini kwa kweli hali si shwari. Kwa hivyo ushauri wangu mimi ni kwamba ili kutatua matatizo haya ni tuunde serikali mbili kwanza, serikali ya Zanzibar yenye mamlaka yake na serikali ya Tanganyika yenye mamlaka yake. Baada ya hapo tukae pamoja tuangalie yale ambayo kama tunaweza tukashirikiana, tuunde mkataba maalum wa mashirikiano. Na baada ya kuunda mkataba huo tutashirikiana au tutakuwa na muungano wa mkataba. Katika muungano wa mkataba huo vile vile kuna mahakama ambayo kwamba itakaa kitako kutatua tatizo litakalotokea baadaye katika mkataba huo. Mheshimiwa, hayo ndio mawazo yangu. Asante sana.
Asante sana. Anaifuata mama pale ni mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na viongozi ambao wamekuja leo kwa upande wa Zanzibar, hasa tukiwa sisi ni wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Mimi kwanza ni muumini wa Muungano. Naitwa Asha Bakari Makame, umri wangu ni miaka 61, form 4, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Makazi yangu ni Mzanzibari, lakini Mazizini. Mimi nitakwenda kwenye muungano wa serikali zetu mbili. Mimi naomba kwamba muungano huu udumu kwa serikali zetu mbili, isipokuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yanataka yachukuliwe hatua. Yale mambo ambayo tumekubaliana yachukuliwe hatua moja baada ya moja ili kuhudumisha muungano wetu. Haukataliki muungano. Lakini kwa sababu mimi ni mwanamke, nitakuja na vipengele vyangu na nitaomba nikupeni hii karatasi. Ni maoni yangu mwenyewe. Kuna kifungu ibara ya 12, usawa wa binadamu. Katiba ya sasa inatoa haki ya usawa kwa ujumla na haujatambua makundi maalum ambayo ni ya wanawake. Yatajwe sasa mwanamume na mwanamke. Ibara ya 13. Ibara hii ya 13, usawa mbele ya sheria. Katiba iliyoko sasa haikuainisha. Sasa naomba watu wote, awe mwanamke awe mwanamume, iainishe hivyo ili twende sambamba na utandawazi wa sasa hivi. Ibara hiyo hiyo ya 13, haki za raia. Kifungu hichi kimeelekea zaidi, lakini bado kuondoa sheria zote kandamizi zinazosababisha ubaguzi wa kijinsia. Tunaomba kifungu hicho kirekebishwe kwa katiba hii mpya. Nikija ibara ya 22, haki za kufanya kazi. Katika katiba ya sasa hivi Haikutoa haki. Kwa hivyo nasema tu iongezwe kifungu cha namba 3. Ni marufuku kwa mwanandoa kumzuia mwenzake kufanya kazi. Nazungumzia mwanamke huyo. Ni marufuku mwanandoa, mke na mume, ni marufuku mwanandoa kumzuia mwanandoa mwenzake kutokufanya kazi, kwa sababu huko nyuma tulikuwa nyuma sana kina mama. Lakini nije ibara ya 24, haki kumiliki mali kwa mwanamke. Tunajua kuna sheria kwa upande wa kwetu sisi Wazanzibari, tuna sheria mbalimbali za kidini, hata za kidini za Kiislamu, lakini hata za kidini za Kristo. Ni kwamba mwanamke ana haki ya kumiliki mali inayohamishika na isiyohamishika. Naomba hilo liingizwe katika katiba. Ibara ya 22 nimeshaizungumzia. Nakuja ibara ya 33, uwiano katika ngazi za juu. Katika katiba mpya kiongezwe ibara ndogo ya pili ambayo itatoa sharti kwamba katika kuwepo uwiano wa kijinsia katika ngazi za juu. Ibara ya 39, sifa za mtu kuchaguliwa kuwa rais. Mheshimiwa, tunaelewa kuna maelezo mbalimbali imeelezea kwenye kifungu hichi, lakini kutakuwa na maelezo haya mengine ambayo tunapendekeza mimi. Kutakuwa hana kosa lolote la udhalilishaji, unyanyasaji na ukatili wa kijinsia na dhidi ya watoto. Tunaweza tukampa masharti kama tuliompa rais ambaye atatawala nchi, lakini kumbe historia yake huko ni mdhalilishaji kijinsia na ukatili wa watoto. Nataka neno hili liingizwe katika katiba mpya.
Bado mangapi Mheshimiwa Asha?
Naam.
Nasema orodha yako bado ina mangapi?
Ina mengi kidogo.
Maana nilishatoa mapendekezo kwamba sisi yanapokuwa mengi tutakuruhusu kiasi fulani, alafu mengine tukupe karatasi ujaze, kwa sababu ni mengi hayo na ni mazuri. Haya, chagua mengine matatu hivi tuone.
Asante. Ibara ya 66, idadi ya wabunge wanawake stroke wakilishi, kwa sababu tutapopendekeza katiba hii lazima na katiba ya Zanzibar ibadilike. Katiba mpya itamke wabunge wa wanawake wa idadi isiyopungua 50 50. Utaratibu wa kuwapata wabunge wawakilishi viti maalum uwe sawa kwa vyama vyote. Na ibara ya 78, utaratibu wa kuwapata wabunge stroke wawakilishi wanawake. Idadi ya wabunge wanawake wa kila chama cha siasa itokane na asilimia ya idadi ya viti vya majimbo ambavyo chama cha siasa kitakuwa kimeshinda kwenye uchaguzi kama ilivyo sasa kwa upande ambao tunao hivi sasa. Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nisipoteze, niheshimu wakati, nitaomba baadaye
Uishia. Asante sana. Ila ndio
niwasilishe ili vile vifungu vingine ambavyo sikuvitaja muweze kuvifuatilia.
tutakupa fomu ujaze hilo, lakini kuna swali.
Sasa kidogo tu, Mheshimiwa Asha, mawili. Moja, hayo uliyotaja, viti maalumu, viti vya wanawake. Huko kwingine tulikopita wanataka viondoke, na sababu wanazotoa, moja, wanasema hao hawawakilishi wanawake, wanawakilisha vyama. Kwa hiyo kama kweli ni kuwakilisha wanawake, labda kungekuwa na utaratibu ambao kweli wanawake wenyewe wanawakubali. Lakini la pili, wengine wanasema hapana, tulipofikia huu upendeleo haufai. Nadhani ingekuwa demokrasia kwamba wote wapambane kwenye uchaguzi. Ningependa nipate mawazo yako hapo. La pili, kuna wengine wanasema kwamba sifa hizi za mtu kuchaguliwa rais, wanasema labda miaka 40 imekwenda juu sana, labda tungefanya 30, kwamba mtu akiwa amefikia miaka 30 anaweza kugombea urais. Sijui kama wewe mawazo yako yako
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza hili la chini. Miaka 30 ni mdogo sana kupewa urais. Kwa kweli rais huyo atakuwa wa watoto tu,
Hayo ni maoni yake. Hili ndilo haturuhusu kabisa.
lakini kwa busara na hekima rais lazima awe umri ambao anajua atatumia hekima na busara katika kuongoza nchi.
Mtu akitoa maoni yake tumvumilie.
Lakini la kina mama, mimi nasema si upendeleo, hatupendelewi, ni haki yetu. Na ndio maana nikasema katika maoni yangu haya kuna ibara ambazo kila chama, kwa sababu sisi ni sehemu ya upande wa chama. Sasa itakuwa watajua namna gani ya kumsimamisha mwanamke katika ile asilimia 50-50, kama atasimamishwa mwanamke na mwanamme au watamsimamisha mwanamke tu, lakini mradi mgawanyo uwe wa asilimia 50 kwa 50. Na niseme kwamba lile la kwanza
kwamba wanawakilisha vyama sio wanawake.
tunawakilisha wanawake, hatuwakilishi vyama, kwa sababu tatizo la Chadema mwanamke na tatizo la CCM mwanamke ni lile lile, halibadiliki. Kwa hivyo wanawake walioingia kwenye michakato hii ya vyama kwenye siasa, matatizo ya mwanamke hayabadiliki, awe Chadema awe CCM awe NCCR Mageuzi, ni yale yale, tunamtetea mwanamke kwa kusema kweli.
Sasa kama ni yale yale, wale wanawake wa majimbo, si wanawake wanatetea wanawake, matatizo ya wanawake ni yale yale. Hii viti maalum vinatetea nini? Wale wa majimbo wanatosha kama hoja ni hiyo.
Unajua tatizo lililojengeka, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mtu akishakaa kwenye jimbo na tukasema akitajwa mwanamke na akitajwa mwanamume basi anze mwanamke kwanza alafu mwanamume. Tatizo ni kwamba wenye majimbo wanaona kama yale majimbo ni yao, si ya nchi. Hilo ndio tatizo. Wanajiona ni wafalme kwenye majimbo. Sasa tunataka tuiondoe hii.
Nilichokuwa nasema, wanasema jinsi wanavyochaguliwa hawa hawawakilishi wanawake, wanawakilisha vyama. Wanasema mtu anaweza akatoka hahusiani kabisa labda na wafanyakazi, lakini kwa mchakato wa chama akateuliwa kwamba anawakilisha wafanyakazi. Wafanyakazi wale hawakumchagua. Ni kwamba kuna vigezo ndani ya chama ndivyo vinavyotumika kwa maslahi ya chama badala ya wanawake wenyewe, ndivyo wanavyosema.
Mimi hiyo Sikubaliani nayo kwa sababu mwanamke anamsaidia mwanamke mwenzake, na si mwanamke tu, anasaidia nchi na anasaidia umma kwa lile eneo ambalo alilonalo.
Asante sana Mheshimiwa Asha. Nadhani tumchukue mwingine anayefuata hapo sasa, alafu utakuja hapo, alafu tutahamia mstari ule. Ala, hivyo? Kwani mimi nidhani sikuona mikono yenu mwanzo, ndio maana niliwaruka. Tuendelee, tutarudi.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Itajie jina, umri, elimu na nini.
Naitwa Saidi Ali Mbaruk,
Said Mbaruk,
nina umri wa miaka 53.
53,
Elimu yangu ni diploma ya juu ya uhandisi,
soma uhandisi, jimbo.
jimbo la Gando.
Asante, endelea sasa.
Mwenyekiti, nakushukuru na naomba kwanza nitambue kwamba leo ni tarehe 14 Oktoba, siku ambayo muasisi wa muungano huu Baba wa Taifa aliaga dunia. Kwa hiyo ni swala kutambua na muombee awe mahali pema kwa aliko.
Amina.
La pili, nataka niseme kwamba kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, Zanzibar ni nchi. Na halafu katiba hii ya muungano tuliopewa inasema Tanzania ni nchi moja. Na katiba ya Zanzibar ni sehemu ya katiba hii. Kwa hiyo hapa pana tatizo la kuliona kwamba mfumo wa muungano tulio nao unahitaji mabadiliko makubwa, kwamba katiba zenyewe zinajigonga, zinagongana. Tunaambiwa kwamba jamhuri maana yake ni nchi inayoongozwa na rais, ndio maana ya jamhuri. Zanzibar ni nchi inayoongozwa na rais. Kwa hivyo nayo kitaka unaweza kuita Zanzibar ni jamhuri. Baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hali ya muungano wa miaka 48 tulio nao na migogoro ulio nayo, mimi ushauri wangu ni kwamba twendeni katika muungano wa mkataba, muungano ambao kila mmoja katika nchi hizi mbili utakuwa na mamlaka yake. Muungano uliopo, mfano mimi nafanya kazi Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo. Katika sekta hizi zote nilizozitaja, hizi si sekta za muungano. Habari si muungano, utamaduni si muungano, utalii si muungano, michezo si muungano. Lakini bado waziri wa Tanganyika anayehusika na mambo haya anajiita waziri wa muungano. Na tatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Maliasili na Utalii, maliasili si muungano, utalii si muungano. Lakini bado waziri wa Tanganyika anayeshughulikia na mambo haya anajiita waziri wa muungano. Kwa hiyo nasema kwamba kuondoa mgongano huu, dawa pekee ni kwamba tuwe na muungano wa mkataba. Zanzibar iendelee kuwa iwe na mamlaka yake, sovereignty yake, iweze kushughulikia mambo yake, na wenzetu wa Tanganyika wawe na mipaka yao na namna gani watashughulikia mambo ya nchi yao. Juzi nilikuwa nazungumza na balozi wa Uingereza, nilikuwa namtaka ushauri, wenzetu walikuwaje nchi zao zile ndogo ndogo zikajiunga na FIFA. Sisi Zanzibar vijana tunataka kujiunga na FIFA, tumekataliwa, tumenyimwa, tunaambiwa nyinyi si nchi. Michezo si swala la muungano, lakini bado Zanzibar kwa sababu ya mfumo uliopo wa muungano, mwisho mpira wa miguu tunachezea hapa hapa, lakini hatuwezi kwenda mbele mfumo huu. Kwa hivyo nasema kwamba ili tuondokane na hapa, lazima tuwe na mfumo ambao Wazanzibari wataweza kujinasibu katika lengo la taifa, katika masuala ambayo si ya muungano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika suala hili tuna suala la ardhi, maliasili na rasilimali. Sasa katika mfumo uliopo tuna tatizo la rasilimali, mfano mafuta, mambo mengine. Tukiwa na utaratibu huu ambao unapendekeza ni kwamba wenzetu wataendelea kuchimba gesi yao Songosongo kama ambavyo wanachimba, na sisi tukikuta Makunduchi iko gesi tutachimba bila ya matatizo katika mfumo wa mkataba. Lakini katika mfumo ambao tunao inakuwa mtihani mkubwa, inakuwa vurugu kubwa, hatujui waziri wa Tanganyika wakati mwingine hata hahusiani, amejitia koti la muungano, mamlaka yake ni yapi? Sasa inakuwa kwa kweli tuna tatizo. Tunafika pale tunagongana wenyewe kwa wenyewe. Mawaziri unafika pale wewe analisemea jambo ambalo unahisi hana mamlaka. Nilikuwa China juzi na mwenzangu waziri wa habari, tulialikwa katika masuala ya media forum. Mfano mzuri. Kufika pale, bahati nzuri wenzangu jamaa wetu wa China, mimi walinialika kama waziri wa habari wa Zanzibar, na mwenzangu akaalikwa kama waziri wa habari wa bara. Sasa kufika pale vile kufanya introduction, mwenzangu ananiambia, vipi wazee ndio mnatuacha? Yaani ile imejaa kwamba wanaweza kutuwakilisha hata katika maeneo ambayo hawapaswi kutuwakilisha. Sasa nasema kwamba haya mambo haya dawa yake ni kwamba lazima to draw a line katika utaratibu wa muungano, kwamba haya ya kwenu, haya ya kwetu, haya ya muungano. Mwenzangu wametaja hapa suala la uhusiano wa Afrika Mashariki, suala la utalii, si suala la muungano, lakini mimi siwezi kwenda Afrika Mashariki Uganda nikazungumza suala la utalii wa Zanzibar mpaka mwenzangu wa bara alizungumza suala la utalii kwa niaba yangu. Alimhusu, halisemei, hana mandate nalo kisheria, lakini bado lazima yeye alizungumza katika vikao hata Afrika Mashariki. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni matatizo ambayo yapo mengi na ambayo dawa yenyewe ni ku draw a line. Bana, haya mambo haya Wazanzibari mnaweza mkayasemea ndani, mnaweza mkayasemea Afrika Mashariki, mnaenda nayo Afrika, mnaenda nayo hata duniani. Haya na haya Tanganyika chukueni, na kama kuna mambo ambayo tuseme okay, hili tunakubaliana kama tunaenda nalo katika utaratibu wa muungano. Hayo ndio makubaliano yangu. Mheshimiwa
Kwa la mwisho, kwa sababu katika hili kubwa ni hilo ulilosema, twende pre muungano tuanze upya. Na ndilo pendekezo la msingi kwa sababu zote hizo ulizotoa. Ndio twende pre muungano, tuanze upya kwa sababu hizo ulizotoa.
Hakika mwenyekiti.
Ndivyo hivyo. Basi sasa kwa hiyo twende la pili.
Sasa katika hilo dola na mgawano wa madaraka, katika msingi huo sasa utakuja katika utaratibu ambao nimependekeza kwamba kila nchi, sisi Zanzibar hapa tuna wimbo wetu wa taifa mwenyekiti, sijui kama unajua hivyo au hujui, lakini tuna wimbo wetu wa taifa na Wanazanzibari wanajinasibi nao. Hata barazani hapa tuna wimbo kwamba huu ni wimbo wetu wa taifa, na kwa kweli hata vijana mdogo. Sasa kwa hivyo utaifa, swala uzalendo na mambo mengine ni masuala ambayo yatakuwa yatatenganishwa vizuri katika mfumo ambao mnaopendekeza. Na kwa vyovyote vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata tume yako ikafanyaje, ikajiundaundaje, kuna mambo ambayo Wazanzibari hayo bwana huwezi, sio miaka hii 50, hata miaka ijayo. Wazanzibari uzalendo wao wanapenda kujinasibu Zanzibar pamoja na miaka yote 50 ya muungano. Kwa hivyo lazima hili mfahamu sana. Kuna wimbo hapo wa taifa ukipigwa National Anthem of Zanzibar, watu wanafahamu hivyo na huwezi kuondoa mwenyekiti. Kwa hivyo mambo la kweli, kuna mambo hapa, nani Mada Suleiman alikuwa anazungumzia masuala ya uzalendo, akamtaja Mheshimiwa Mzee Karume, Mungu amlaze mahali pema, na yeye na sisi tunamuona kama vile ambavyo watu wanamwitaki baba wa taifa ni baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Kuna watu hapa kama hujamtaja Mzee Karume hivyo basi unakuangalia mambo mengi. Na mfano Wana mambo wanaeleza. Mzee Karume alikuwa hakubali katika mfano, alisema kwamba Azimio la Arusha mwisho Chumbe, uzalendo nchi yake. Azimio la Arusha mwisho wapi? Chumbe. Jengine, kwa sababu ya uzalendo wake alisema kwamba muungano ni kama koti, ukiona linakubanabana hivi livue. Uzalendo. Hayo ndio mambo ambayo vijana wa Kizanzibari, watu wa Zanzibari wana identify Mzee Karume kwa uzalendo wake. Sasa nasema kwamba mwenyekiti na kazi kubwa, lakini naamini mzee Warioba anao uwezo.
Mimi nadhani umeeleweka.
Nakushukuru.
Asante. Kuna swali?
Mimi bado nataka nielewe huu mkataba. Huko tuendelee na serikali mbili, wanatoa na sababu zao pamoja na marekebisho wanayotaka. Tena ni pande zote mbili, pande zote mbili. Wapo wanaotaka serikali tatu, na hii wengi ni wabara na ni uzalendo wao, wanakuwa na uzalendo huo. Sasa huku kuna serikali tatu inaitwa mkataba. Bado hii ningeelezwa nijue inafiti vipi, kwa sababu atakapokwenda kuandika lazima tujue ikoje. Maana serikali tatu tunaelewa, tutakuwa na katiba ya muungano,
Kwa
tutakuwa na katiba ya muungano, kutakuwa na katiba ya Zanzibar, kutakuwa na katiba ya Tanganyika. Hiyo naielewa kama ni serikali tatu zitakuwa hivi. Sasa hii ya mkataba huu, hii haipo. Mnasema hakutakuwa na katiba hii. Nataka niielewe vizuri, maana tunajua hatua ya kwanza kwenda hiyo ya mkataba, hatua ya kwanza ni kuvunja muungano. Sasa nataka niwe na hakika tutakavyoandika ile nyingine itakuwapo, kwa sababu hapa tutakuwa tumevunja muungano. Sasa ile tunaiunda vipi? Kwa sababu ni majadiliano, haiko katika terms of reference zetu, itakuwa ni majadiliano. Umevunja muungano, serikali hizi mbili ndio zina madaraka ya kuzungumza hiyo ya tatu. Sasa ndio nilitaka niielewe vizuri hiyo, kwa sababu mimi nilifikiri ni rahisi kusema tuvunje muungano, lakini kuna mambo ambayo ni lazima tushirikiane. Sasa tuyaangalie, je, hayo tunayoshirikiana inafaa tuzungumze Tanganyika na Zanzibar, ama tunaweza kwenda kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki tukayapata? Mnieleze vizuri nielewe hii ya mkataba. Ndio hapo ndio inanipa matatizo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekufahamu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba pendekezo langu ni kwamba kuna mambo ambayo Wazanzibari wanataka, tunataka au ninataka haya tuyasimamie wenyewe na tuwe na mamlaka nayo kamili. Tunaweza kuzungumza hapa ndani, nje na popote. Na pendekezo langu ni Tanganyika, kuna mambo haya ambayo naweza kuyazungumza kamili, na kuna mambo ambayo haya ndio ambayo yatuunganishe katika mfumo wa mkataba. Sasa ikiwa transition ya kwenda huko kufikia huo mkataba, kama ni kuvunja muungano, kama ni kufanyaje, tutafuta methodology, lakini tufikishe hapo. Umeelewa mwenyekiti? Nakushukuru.
Lakini ndio maana mimi nasema tuwe clear. Ni kwenda pre 1964 alafu tukaanza upya kuzungumza. Ndio maana yake. Ndio.
Kama mna mambo mengine huu mnayopendekeza, lazima kwanza uvunje muungano. Kwa hiyo tunarudi 64.
Ikiwa hapana budi huko na turudi mwenyekiti.
Profesa, kuna swali la profesa.
Ndugu mwenyekiti,
Hili ni kubwa, ndio maana tunalizungumza zungumza tu, si kuelewa elewa.
mimi niseme hivi, ndugu mwenyekiti na samahani mwenyekiti wote, tuwe kule wako waliosema kabisa huu muungano uvunjike, wapande majahazi wende, na walioko wapo huko wapande majahazi warudi. Wamesema hivyo, wako wa serikali moja, serikali mbili, serikali tatu, na wengine wazi kabisa. Kwa hiyo inatusaidia sisi mtu anapokuwa clear. Na mimi nina swali, tusaidie tu, maanake tutakwenda tutakaa.
Ikiwa umeunda dola mbili, kwa nini unadhani bado kuna haja ya kuwa na mkataba? Kwa nini? Kinaga ubaga, sikatai hoja yako, haturuhusiwi kukataa. Na haya ninayosema mimi utakuta kwenye Hansard na uliosema. Kwa nini kama tumefika mahali tunataka dola mbili huru, kwa nini tung'ang'anie mkataba? Kwa nini? Nini hicho ambacho bado tunaona tufikishe hapo? Kwa nini tusiseme tu kama walivyosema Wasukuma kule, kila mtu na lwake, baadhi yao, sio wote, na hawa wapande majahazi na Wasukuma wako wapande majahazi warudi, rasilimali zao wang'oke huko. Mheshimiwa, kwa nini bado unadhani dola mbili tuwe na mkataba huo? Mkataba kwa nini tunautaka tena? Tusaidiane ili tuweze kujenga hoja huko. Kwa nini mkataba bado unatakiwa kwenye dola huru? Maana tuna dola huru Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi, Zambia, Msumbiji, na kote huko makabila yana transcend, yanavuka. Kuna Wamakonde huku na huku, Wamakua huku na huku, Wayao huku na huku. Kwa nini unadhani sisi tu tuendelee tena kuwa na mkataba? Tuachane tu halafu tukutane huko huko. Kwa nini bado unadhani mkataba?
Kwa maana nyingine, kwa nini tusibaki tu Zanzibar inahusiana na Waingereza na Marekani, inahusiana na Tanganyika kama kawaida tu ya mahusiano kama nchi nyingine. Mkitaka kusaidiana kwenye mafuta mnatia saini mkataba kwa hoja hii. Mkitaka kusaidiana katika nyingine kama ni ajira ya vijana mnaona namna ya kuzungumza, lakini nchi zenu ni sovereign mbili na zina uhusiano wa namna hiyo, na hata mkitaka kwenda katika East Africa huko mtakwenda Tanganyika na Zanzibar. Kwa nini tung'ang'anie tena mkataba huu? Kwa sababu huu mkubwa umetushinda.
Na kweli mwenyekiti, huu umetushinda. Sasa ushauri wangu bado ni kwamba kuna mambo ambayo katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki hayamo katika mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hayo kama yako namna hiyo, bara na Tanganyika na Zanzibar tunaweza kuyaekea treaty ambayo tutakuwa tuna review kila baada ya muda kuangalia namna gani tuiendesha treaty katika particular issues ambazo tumekubaliana, kwa sababu pamoja vyote lazima kuna mambo ambayo umoja ni swala muhimu. Kuna umoja ni swala